Naam, ni kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe inaendelea mahakamani leo siku ya Jumatatu ya tarehe 27, ambapo jaji ameshaingia mahakamani kisha kesi inasomwa namba 16 ya mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Halfan Bwire Adam Hassani Kusekwa ambaye maarufu kama Adamo, Muhamedi Abdalla Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Jaji anamruhusu wakili wa serikali awatambulishe mawakili wake. Wakili wa serikali, wakili Kidando, anatambulisha jopo lake, ambapo mmoja anaanza kwa kumtambulisha Robert Kidando, wa pili ni Nasolo Katunga, wa tatu ni Ignasi Mwanuka, wa nne ni Esther Martin, namba tano ni Turumanywa Majigo. Idadi yao wote kwa pamoja inatimia watano, ambapo jaji anamruhusu pia wakili Kibatala ambaye ni wakili wa Mbowe atambulishe jopo lake. Namba moja ni yeye mwenyewe Peter Kibatala, namba mbili ni Sisti Alois, namba tatu ni Gaston Gulubindi, namba nne ni Idi Msawaga, namba tano ni Alex Masaba, anafuatia Evaresta Kisanga, anafuatia Hadija Aroni, anafuatia Michael Mwangasa, anafuatia Faraji Mangula, anafuatia Fredrick Kimwero, anafuatilia Nashon Nkungu, anafuatia Jonathan Mdeme, kisha kuna John Maria. Jaji anaendelea. Siku ya Ijumaa, shahidi ama mshtakiwa alikuwa hajakamilisha utetezi wake, arejee kwenye kizimba tuweze kuendelea. Shahidi anaenda, jaji anaendelea. Shahidi bado upo chini ya kiapo kama tulivyokuapisha siku ya Ijumaa. Unaweza kuchagua kukaa au kusimama. Mawakili wa serikali watakuhoji maswali na baadaye upande wa utetezi, hususan wakili wako anaweza kuja kukuongoza tena kwa kukuuliza maswali. Kesi ni namba 16 mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Halfani Bwire Adam Hassani Kusekwa ambaye maarufu kama Adamo, Muhamedi Abdalla Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Jaji anamruhusu wakili wa serikali kwa kumuuliza mpo tayari? Wanajibu tupo tayari. Kisha anauliza upande wa utetezi, mpo tayari? Wanajibu tupo tayari. Jaji anamhoji tena shahidi. Shahidi anasema bado upo chini ya kiapo kama tulivyokuapisha siku ya Ijumaa. Unaweza kuchagua kukaa au kusimama. Mawakili wa serikali wa kuhoji maswali na baadaye upande wa utetezi, hususani wakili wako anaweza kuja kukuongoza tena kwa kukuuliza maswali. Shahidi anajibu nitakaa mheshimiwa jaji. Shahidi anakaa chini. Mahakama inakaa kimya kidogo, jaji anaandika. Jaji anaendelea, bila shaka wakili wa serikali Chavula unaendelea. Wakili wa serikali anajibu naam mheshimiwa jaji, tafadhali endelea. Wakili wa serikali anaendelea, anamuuliza shahidi, awali siku ya Ijumaa kabla hatujailisha nilikuuliza kuhusiana na wale waliokuvamia maeneo ya Lao hawakupata kujitambulisha, kweli au si kweli? Shahidi anajibu kweli. Jaji na yeye anaitikia ndio. Wakili wa serikali anaendelea, wale watu mlivyotoka pale kwenda kituo cha polisi hawakukueleza majina yao akina nani, kweli au si kweli? Shahidi anajibu kweli kabisa. Taratibu update hizi tunazipata kidogo kidogo kutoka mahakamani, na kama ambavyo unajua kesi hii inavyoendeshwa, basi Polepole tunaendelea kukufahamisha kile ambacho kinaendelea, na kama ulipitwa labda na sehemu yoyote ya mahakamani kwa kesi hii ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, basi video zote zipo kwenye hii chaneli yako pendwa, ambapo unaweza ukarudia kuzipitia. Zipo zote kuanzia kesi ilivyoanza mpaka siku ya leo ya tarehe 27. Na nikukumbushe, kama bado huja subscribe, usisahau bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza maneno, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia yetu na utapata update zote za town zinazo trend na kumeki headline. Hatujaishia hapa, bado tunaendelea kufuatilia mwendelezo wake na tutaendelea kukuwekea siku hii ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 9. Usitoke, baki na sisi, naendelea kufuatilia kile ambacho tutakuwekea. Naam, ni kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe inaendelea mahakamani leo siku ya Jumatatu ya tarehe 27, ambapo jaji ameshaingia mahakamani kisha kesi inasomwa namba 16 ya mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Halfan Bwire, Adam Hassani Kusekwa ambaye maarufu kama Adamo, Muhamedi Abdalla Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Jaji anamruhusu wakili wa serikali awatambulishe mawakili wake. Wakili wa serikali, wakili Kidando, anatambulisha jopo lake, ambapo mmoja anaanza kwa kumtambulisha Robert Kidando, wa pili ni Nasolo Katunga, wa tatu ni Ignace Mwanuka, wa nne ni Esther Martin, namba 5 ni Turumanywa Majigo. Idadi yao wote kwa pamoja inatimia watano, ambapo jaji anamruhusu pia wakili Kibatala ambaye ni wakili wa Mbowe atambulishe jopo lake. Namba 1 ni yeye mwenyewe Peter Kibatala, namba 2 ni Sisti Alois, namba 3 ni Gaston Gulubindi, namba 4 ni Idi Msawaga, namba 5 ni Alex Masaba, anafuatia Everesta Kisanga, anafuatia Hadija Aaron, anafuatia Michael Mwangasa, anafuatia Faraji Mangula, anafuatia Fredrick Kimwero, anafuatilia Nashon Nkungu, anafuatia Jonathan Mdeme, kisha kuna John Maria. Jaji anaendelea. Siku ya Ijumaa, shahidi ama mshtakiwa alikuwa hajakamilisha utetezi wake, arejee kwenye kizimba tuweze kuendelea. Shahidi anaenda, jaji anaendelea. Shahidi bado upo chini ya kiapo kama tulivyokuapisha siku ya Ijumaa. Unaweza kuchagua kukaa au kusimama.